Jambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Naitwa Adam Hussein. Kama ilivyokuwa kawaida ya serikali ya Marekani, haingilii jambo isipokuwa tu kwa maslahi maalum. Ndicho ambacho Rais wa Marekani Donald Trump anavyotaka kufanya kwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Rais wa Marekani Donald Trump anataka Marekani kunufaika kutokana na mkataba wa amani wa Kongo, na hivyo anataka kuinyonya Kongo. Utawala wa Trump unaongoza mpango kabambe lakini wenye utata wa amani unaolenga kumaliza mzozo wa muda mrefu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao pia unajumuisha nchi jirani ya Rwanda. Juhudi zake za upatanishi hazishangazi. Taifa lililo katikati mwa Afrika limejaliwa kuwa na utajiri wa madini ambao Marekani inahitaji kuendesha teknolojia ya mawasiliano IT na sasa akili mnembe IA ambayo kwa kiwango kikubwa sasa yanakwenda Uchina. Rais wa Marekani Donald Trump anatarajiwa kuwa mwenyeji wa viongozi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda, Felix Tshisekedi na Paul Kagame, katika wiki zijazo ili kutia saini makubaliano ya amani ambayo ameyataja kama ushindi mtukufu, akitumia kuunga mkono na mikataba ambayo itaongeza uwekezaji wa Marekani katika eneo hilo. Mkurugenzi mtendaji wa wakfu wa World Peace yenye makao yake nchini Marekani, Profesa Alex de Waal ameliambia shirika la habari la BBC kwamba utawala wa Trump unakuza mtindo mpya wa kuleta amani, unachanganya utendaji na makubaliano ya kibiashara. Anasema Trump amefanya hivyo nchini Ukraine pia. Anataka kutumia mpango huo kukuza hadhi yake ya kisiasa na kupata madini kwa maslahi ya Marekani, Profesa de Waal alisema. Hata hivyo, alibainisha kuwa China tayari imeshanyakua madini mengi nchini DR Congo, hivyo Marekani iko mbioni kuwafikia. Alisema kuwa makampuni ya Marekani mpaka sasa yamekuwa makini kuhusu uwekezaji katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa kuhofia usalama na hatari ya kimaadili ya kushughulikia kile kinachoitwa madini ya damu, madini yanayofadhili uasi. Lakini hii inaweza kubadilika wakati wa utawala wa Trump utakapotekeleza mpango wake wa amani. Hata hivyo, hilo linaweza kuwa pia kutokea katika mataifa mengine yenye migogoro kama vile Sudan, ambako utawala wa Trump pamoja na mataifa ya Kiarabu kama vile Saudi Arabia, Umoja wa Falme za Kiarabu na Misri yalitarajiwa kushiriki katika juhudi za upatanishi baada ya mipango ya awali kushindwa. Ameongeza kuwa mtindo wa amani wa utawala wa Trump hauwezi kupuuzwa, haswa ikiwa utasimamisha mapigano ambayo yamesababisha vifo vya maelfu ya watu na mamilioni ya wengine kuyahama makazi yao katika migogoro ambayo imedumu kwa zaidi ya miaka 30 mashariki mwa Kongo DR. Trump anaweza kuwa upande tofauti katika kuzungumza na kutikisa mambo, lakini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inakabiliwa na hatari ambayo italemaza mamlaka yake juu ya madini yake. Jamhuri hiyo ya Kidemokrasia ya Kongo inaweza kujikuta ikiwa imefungwa katika mikataba kwa miaka mingi badala ya kupata dhamana zisizokuwa wazi za usalama. Hii ilikuwa ukumbusho wa mikataba ya ubadilishanaji wa rasilimali iliyofuatiliwa China na Urusi katika mataifa mengi ya Afrika. Wachambuzi wa mambo wakitazama Angola ambapo China ilijenga miundombinu mbadala ya mafuta. Wakati bei ya mafuta ilipopanda, Angola haikuweza kupata thamani yake zaidi, na ni kwamba ni China ambayo ilinufaika na mpango huo wa mafuta. Wizara ya mambo ya nje ya Marekani imesema mwaka 2023 kwamba DR Congo ilikadiriwa kuwa na hifadhi ya madini yenye thamani na ni takribani dola trilioni 25. Hii ilijumuisha madini ya cobalt, shaba, lithium, manganese na tantalum zinazohitajika kutengeneza vifaa vya kielektroniki vinavyotumika katika kompyuta, magari ya umeme, simu za rununu, mitambo ya nishati ya upepo na vifaa vya kijeshi. Lakini je, Kongo italazimika kutoa cobalt yake kwa wawekezaji wa Kimarekani kwa muda gani? Je, itakuwa miaka 20 ama 50? Kweli hii ndio thamani ya amani? Hii ni moja kati ya maswali ambayo wachambuzi wa mambo wamekuwa wakihoji. Msemaji wa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Patrick Muyaya, amethibitisha kwenye kipindi cha Newsday cha BBC mwezi Machi kwamba nchi yake ilitaka kuipatia Marekani madini adimu kwa makubaliano ya usalama. Kundi la waasi la M23 lilianzisha mashambulizi makubwa mapema mwaka huu na kuteka maeneo makubwa ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini pia Kusafirisha madini kuvuka mpaka hadi Rwanda, walisema wataalamu wa Umoja wa Mataifa katika ripoti mapema mwezi huu. Madini hayo yalichanganywa na uzalishaji wa Rwanda na usafirishaji wao ulifuata kwa watendaji wa chini, ambapo ulifikia viwango ambavyo havijawahi kushuhudiwa, wataalamu wa Umoja wa Mataifa walieleza. Katika kile kinachoonekana kuwa ni jaribio la kushughulikia suala la usafirishaji haramu wa madini, mkataba wa amani uliosimamiwa na Marekani kati ya DR Congo na Rwanda unatoa mfumo wa ushirikiano wa kiuchumi wa kikanda ambao bado unajadiliwa kati ya mataifa hayo mawili. Hii itahakikisha njia haramu za kunufaisha kiuchumi zimedhibitiwa na ushirikiano wenye manufaa kwa pande zote mbili na fursa za uwekezaji zinazoundwa kwa ajili ya ufanisi mkubwa, hasa wakazi wa eneo hilo. Marekani itanufaika kutokana na haki nyingi za madini kutoka Kongo kama sehemu ya makubaliano, na Trump amesema kabla ya mkataba wa amani uliotiwa saini na wawakilishi wa serikali mbili mnamo Juni 27 huko Washington. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia na nikusihi tu usisahau kulike, kucomment kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uweze kuyajua mengi ya ulimwengu hapa hapa The World News.